Kwamba yameshasemwa mengi mazuri, ameshafanya vingi, kwa maana kuongea na makundi baadhi kama wananchi, kama Wanatanzania, kama wanataifa. Sasa tunapoongelea habari ya vijana, tunaongelea taifa lenyewe, na ndio maana utaona hata serikali ina namna ambavyo inalichukua kundi la vijana kama watu ambao ndio wanatakiwa kuzalisha, wanatakiwa kulikuza taifa, kwa sababu hata ukiangalia katika mazingira ya ajira, mara nyingi utaona matangazo yanakuja yanasema tunataka kuanzia umri wa miaka fulani mpaka miaka fulani. Ikifika umri fulani hatutahitaji, nafasi yake hatukuhitaji. Kwa sababu gani? Tunataka kupata kijana ambaye bado ana nguvu na anaweza kutumikia taifa katika umri wake wote. Kwa hiyo utaona vijana ni kundi moja ambalo ni muhimu sana katika taifa, kundi ambalo ndio inaongoza chachu ya maendeleo na mafanikio katika taifa. Kwa hiyo mimi niseme tu alilenga sehemu moja nzuri ambayo pia nafikiri bado tunahitaji kwa kuwekea nguvu sana, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na madawati ya vijana, tulikuwa tuna majukwaa ya vijana, na nakumbuka hata baadhi ya media zilikuwa zikirusha yale ya stage za vijana, walikuwa wakijadili vitu mbalimbali sana, vimeanzia mashuleni, vilikuwa vioni, lakini sijui ni wapi vilipopotelea. Tunafikiri tuna sababu ya kuwa na jambo letu pia kama vijana wa taifa hili kuzungumza mambo ambayo ni ya vijana kwa ajili ya manufaa ya taifa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza, tofauti sana na itikadi za vyama, itikadi za kisiasa, lakini pia na imani zingine ambazo zinawajumuisha watu katika makundi yao. Kwa hiyo mimi ninapongeza sana kile alichokiongea na mwenendo mzima na vile ambavyo alielekeza kwa ajili ya wahusika katika makundi ya vijana kuendelea kujimobilize, lakini kwa ajili ya mafanikio ya taifa. Mjata,
Utawala wa jamii.
Utawala wa jamii.
Mjata.
Salama nchi yangu.
Salama Tanzania.
Salama Tanzania.
Salama nchi yangu.
Ninawashukuru sana, lakini salamu hizi pia zimfikie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na watendakazi wenzie wote walioko chini yake pamoja na baraza lake kama serikali ya kwake ambayo sasa anatenda nayo kazi kwa ajili ya kutia chachu na kutia nguvu katika utumishi na kwa kila mwananchi mmoja mmoja kuanzia ngazi ya familia na utawala wa familia mpaka utawala wa kitaifa. Mjata, Utawala wa jamii.
Utawala wa jamii.